أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، tukiendelea na darsa yetu ya kitabu التنديد بمن عدد التوحيد, ikiwa ni mfululizo wa darsa zetu zinazofungamana na masala na tauhidi, zinazofungamana na masala na aqida, hasatan tukizingatia wapotoshaji wamekuwa ni wingi sana na ahlul haqi tumekuwa ni wavivu sana kubainisha haki, tumekuwa ni wachache sana katika uwanja, mpaka watu wa batil wakaona kwamba walipoachiwa nafasi ya kusema na watu wa haki wamenyamaza, wakafikiria kwamba wao wapo katika usawa. Na siku zote ile space ambayo kwamba nyinyi mnaiacha ahlul haqi, basi ahlul batil huwa hawachelewi kuipatiliza na kuishika na kuikava. Ili ni suala ambalo kwamba itakana liwe katika akili zetu, kwamba hii nafasi ambayo kwamba tunaiacha wazi, basi msifikiri itabaki hivyo hivyo wazi. La, ahlul batil, watu wa batil watakuja wataijaza. Sisi tutabaki kusema tunakulalama katika vikao vyetu, kulalamika, kushitakiana, kusema, kufanya nini hakutoshi wala hakuwezi kutibu hili tatizo. Dawa ni nini? Dawa ni kuingia uwanjani na kuanza kuwafundisha watu haki ni ipi na batili ni ipi. Hii ndio dawa yake. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kusimamia haki na atufahamishe haki na atujalie ni katika watu ambao kwamba wenye kuitetea haki na kuisimamia haki biidhnillah. Katika safha ya 4 asema Maulana al-Imam al-Mujaddid Sayyid al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf hafidhahu Allah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Fa'lam anna taqsim at-tauhid ila hadhihi al-aqsam ath-thalath taqsimun ghayru sahih. Fa'lam, fahamu, anna taqsim at-tauhid, hakika kuigawanya tauhidi, ila hadhihi al-aqsam ath-thalath, katika mafungu matatu, taqsimun ghairu sahihin, ni kugawanya ambako kwamba sio sahihi kabisa. Takallama bihi ba'dhu mutaakhiri almusannifina, wameuzungumza mgawanyo huu wa tauhidi baadhi watunzi ambao kwamba waliokuja nyuma sana, yani sio wale wa kitambo, sio wale maimamu wa salaf, la, ni mutaakhirun. Minhum, miongoni mwao, sahibu sharhi al-aqidati at-tahawiyya, ni mwenye kitabu Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya Ibn Abil Izzi, ambaye kwamba ni Ibn Abil Izzi almansubu lilhanafiyati khata'an, ambaye kwamba alinasibishwa na Wahanafi kimakosa. Alladhi Ibn Abil Izzi, ambaye kwamba radda ala sahibi alkitabi al-asli, amemradi mwenye kitabu cha asili al-Imam Abi Ja'far at-Tahawi al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba ni al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Athnaa sharhihi ala kitabihi, katika kusherehesha kwake juu ya kitabu hicho cha al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, matni at-Tahawiyya, ambacho kwamba ni matni at-Tahawiyya fi at-tauhid, katika masala ya tauhid. Fazayyafa Ibn Abil Izz, akayatweza na kuyaradi na kuyakosoa Ibn Abil Izz Baadha kalami al-Imami Abi Ja'far al-Tahawi rahimahullahu ta'ala, baadhi ya maneno ya al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wa dhahara, na akajifanya kudhihiri, bithaubi da'wati, kwa vazi la kulingania, ila madhhabi salafi salihi, katika madhhab ya wema waliotangulia. Fakhalafa haqiqatan, akakhalifu kiuhalisia kabisa, sariha alkitabi ya sunna, uwazi na majulisho ya wazi kabisa ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ijma', na akakhalifu uwazi kabisa wa ijma' wa aqidata ahli sunnati wal jamaati, na akakhalifu aqida ya ahli sunnati wal jamaa alwaridi iliyokuja fi kalami al-Imami Abi Ja'far al-Tahawi, katika maneno ya al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi. Yani hapa anachokizungumza Maulana katika kipengele cha kwanza ni kwamba huu mgawanyo wa tauhidi, huku kugawanya tauhidi katika mafungu matatu ni jambo ambalo kwamba si la sawa na ni katika bid'a sugu ambazo kwamba itakikano zipigwe vita. Kisha akaanza kuzungumza, yani kama ni mwendelezo wa zile ibara ambazo kwamba zilizopita. Katika ibara zilizopita tulianza kuzungumzia ni nani wa mwanzo ambaye kwamba alioileta fikra hii ya taksimi tauhidi, tukampata ni Ibn Battah al-Ukburi al-Hanbali, ambaye kwamba alikuwa ni mujassim, ambaye kwamba ni majruhu al-adala taban. Kisha tukapata kwamba kino Ibn Taymiyyah wao walikuja kufanya nini? Kuitanua ile fikra na kuiwekea kanuni na nguzo na mfano wake. Sasa asema, yani anaunganisha maneno ya kwamba huu mgawanyo wa tauhidi, waandishi wa mwanzo, ulamai wa karne ya kwanza, ulamai wa karne ya pili, ya karne ya tatu, wa karne ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, hawakuzungumza huu mgawanyo wa tauhidi, haupo katika vitabu vyao, isipokuwa ukija katika watu waliokuja huko nyuma baada ya karne ya saba, karne ya nane, kina Ibn Taymiyyah na baada ya hapo kina Ibn Abil Izzi, ndio waliozungumza na kutaja mgawanyo huu wa tauhidi. Sasa je, wale ambao kwamba waliotutangulia walikuwa hawajui tauhidi? Kanuni ile ile ambayo kwamba mnaitumia kwamba lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau ingelikuwa ni khairi huu mgawanyo wa tauhidi, basi ulamai wa karne ya kwanza mpaka karne ya saba wangelitutangulia katika suala hili. Kisha akaanza kumzungumzia huyu Ibn Abil Izz. Ibn Abil Izz huyu ni mmoja katika mujassima, mmoja katika magwiji ya tajsim, ambaye kwamba jamaa wafaa kumnasibisha na madhhabi ya Hanafia, taban khata'an kadhiban wazuran, wamemnasibisha na madhhab ya alimamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit bin Zuta rahimahullahu ta'ala, ili tu kutaka kuwatia watu mchanga wa macho na wasiweze kuelewa batil ambayo kwamba aloiweka katika kitabu chake Sharh al-Aqida at-Tahawiyya. Lakini Ibn Abil Izz khasatan si muhanafi, ni mujassim. Na ukisoma sharhi yake vizuri, sharhi yake ile pale Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, ukisoma sharhi ya Ibn Abil Izz vizuri utafahamu kwamba ni talkhis, ni ufupisho tu wa maneno ya Ibn Taymiyyah. Ameokota maneno ya Ibn Taymiyyah hapa na pale, kisha akayapanga katika kile kitabu akiita Sharh al-Aqida at-Tahawiyya. Ni khulasa ya afkari za Ibn Taymiyyah. Sasa huyu Ibn Abil Izz ambaye kwamba almansubu lilhanafiyati khata'an, ambaye kwamba aslan kisoma vizuri ile sharhi yake utakuta malengo ya kuandika Sharh al-Aqida at-Tahawiyya ilikuwa si kuisherehesha ile matnu al-Aqida at-Tahawiyya, ilikuwa ni kuiradi ile matnu al-Aqida at-Tahawiyya, kama tutakapoona baadhi ya mifano ambayo kwamba ameitoa hapa Maulana al-Imam hafidhahullahu ta'ala war'a. Utakuta lengo lake ilikuwa ni tazyifu kalami al-Imam Abi Ja'far at-Tahawi rahimahullah, ilikuwa ni kuyakosoa na kubainishia watu ya kwamba haya maneno ya al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi ambayo kwamba ndiyo aqida ya al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi na ndiyo aqida ya al-Imam Abu Hanifa na ndiyo aqida ya sahibi yake Abu Yusuf, kama mwenyewe al-Imam al-Hafidh Abu Ja'far at-Tahawi alivyolibainisha hilo katika mukaddima matn aqida at-Tahawiyya, kutuambia kwamba hao wote walikuwa katika makosa kama tutakavyoona baadhi ya mifano. Na hii Ni michezo ambayo kwamba mawahabi waitumia sana, ambayo kwamba hakuna budi katika makamu haya ni wape tambihi talabat alilm, ahlul haq, asatidha shuyukh, ya kwamba katika michezo ambayo kwamba wanaitumia mawahabi, na haikuanza juzi wala jana, ni kujifanya kusherehesha vitabu vyetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, ni kujifanya kutia taaliq vitabu vya ulama usalaf, ulamai ahli sunnah wal jamaa, na kumbe lengo lao si kutia taaliki wala si kusherehesha, lengo lao ni kuvinajisi na kuvichafua na kuvikosoa na kuviradi vitabu hivyo vya maimamu. Wewe uje ukute jamaa katika mujassima yuaje kutia taaliq kitabu cha al-Imam mathalan al-Imam Suyuti, anta tukaffiru Suyuti aidan aslan, afan, wewe asili unamkufurisha al-Imam As-Suyuti, wewe kitabu cha Suyuti kinakuhusu nini? Umkute Uthman al-Khamis atia taaliq sharh ya Jalalain, tafsiri ya Jalalain ambao kama tafsiri ya al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin al-Mahalli, na wote ni masufi. Wao kufurisha masufi, lengo lao nini? Lengo lao ni kuvichafua. Kwa hivyo utakuta sasa hivi masokoni huko taaliqat taaliqat taaliqat, lakini lengo lao nini? Lengo lao ni kuvichafua na kupoteza ule ukweli na haki ambayo kwamba iliyoko ndani yake, hata vizazi ambavyo kwamba na generation ambazo kwamba zitakazokuja zisiweze kuja kuelewa haki ni ipi, zione yale maneno yao ambayo kwamba waliotia katika vitabu vya maimamu, yale maneno yao ambayo kwamba walionajisi kwayo maneno ya maimamu waone ndio haki, na yale maneno ya maimamu waone ndio batil. Hili ni suala ambalo kwamba yatakikana tuwatanabahishe sana wanafunzi. Ukishangaa ushangae kwamba Ibn Baz kwamba alikuwa ni mufti pofu huyu katika mamufti wa Mawahabi, alichezea mpaka Fathul Bari alimamu Ibn Hajar al-Asqalani mijaladi kadhaa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah hakumwezesha kuweza kuimalizia kuichezea, lakini mujalladi kadhaa ameichezea. Soma taaliqati za Ibn Baz juu ya Fathul Bari, lengo lake nini? Lengo lake ni kuinajisi na kuichafua. Wameinajisi na kuichafua na kuichakachua al-Adhkari al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, wakadha wakadha, vitabu kadha wakadha wamevinajisi na wamevichafua kwa taaliqati zao ambazo kwamba za majongo na za makosa. Kisha sisi tumenyamaza tu, maulidi, tari, piga mtee, yallah tendeni tukalale, kazi imeisha, kazi imeisha. Huku dini yetu yapotea. Akhi, dini ni tauhid, dini ni aqida, tariqa ni aqida, tariqa ni manhaj. Si kupiga matari peke yake na kusoma maulidi na kula pilau za maulidi, sio ndo tariqa hiyo. Tariqa haisimamishwi peke yake kwa matari na michele ya maulidi. Tariqa itasimama kwa kuwafundisha vijana wetu. Tariqa itasimama kwa kuwasomesha aqida ya sawasawa na kuwabainishia aqida za ahlul batil vijana wetu, wa ila tutawakosa, wa ila tutawakosa. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Sayadhkuruni qaumi idha jadda jidduhum wa fi llailati adh-dhalma yuftaqadu al-badr. Kisha akasema Maulana, taban hii ni taaliqi fupi ya hizi ibara ambazo kwamba tulizosoma hapa za al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahullah ta'ala. Kisha akasema wadhanna sauna, na wakadhani wale ambao kwamba walioenda mbio, fi nashri hadha sharhi, katika kuitawanya hii sharhi litahawiyati ya Tahawi, walmurawijuna lahu, na wenye kuitangaza, Annahum, ya kwamba wao yastati'una, wanaweza an yuqni'u nasa, kuwakinaisha watu, biannahu, ya kwamba hiyo sharhi ya Ibn Abil Izzi yumathilu aqidata alislami alhaqa, ya kwamba inawakilisha aqida ya Uislamu ya sawasawa. Haithu sataru, kwa vile wamestiri, kwa vile walivyositiri, waghatu, na wakafunika, ma lam yujibhum, yale ambayo kwamba hayakuwafurahisha, min aqidati Tahawi, kutokamana na aqida ya Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wa hiya alaqidatu almuttafaqu ala qabuliha, nayo ndio aqida ambayo kwamba wanazuoni wamekubaliana kuikubali, wa sihhatiha, na usahihi wake, wallati tumathilu aqidata ahli sunna, na ndiyo aqida ambayo kwamba inawakilisha aqida ahli sunna min ahli alquruni thalatha, katika watu wa karne tatu, almashhudi laha bilkhairia, ambazo kwamba zimeshuhudiliwa ukhairi wake katika riwaya, bihadha sharhi almashhuni bil akhta, kwa hii sharhi ambayo kwamba iliyosheheni makosa, walmughalatat almukhtalifati, na makosa mbalimbali, almutanawiati, sampuli sampuli. Yani hii ibara ni hivi: Mawahabi kina Zuhairi Shawish, Albani na wenzake ambao kwamba wanaikubali hii sharh al-aqida tahawiyya Ibn Abil Izzi jumlatan wa tafsila, wayakubali yote yaliyoko ndani yake. Waliitia taaliq, wakaichapisha, wakaieneza, wakaitawanya, zikachapishwa nuskha na kopi mamia kwa maelfu, yakatawanywa katika ardhi sehemu mbalimbali, zingine zikatolewa bure kadha kadha, watu walioko haji wanagawanywa bure wapi wapi, hata huku kwetu mara nyingine huja kamia ya makatoni ya vitabu hivyo vyenye akida zao za batil zikaja kugawanywa bure. Sisi ahlul haqi tumenyamaza tu, tumenyamaza tu, hatuna movement yoyote ya kupambana harakati kama hizi. Mara nyingine hata tuwaambia watu, jamaa, tushirikiane, tununue hata vitabu kama hivi, watu waorganize, watu wawili watatu waende wanunue vitabu kama hivi, nuskha 1500 ngapi, zigawanywe. La ahad yastajib, hakuna mtu ambaye kwamba anafanya nini, anayetusikia tunachokisema. Allahu almusta'an taban. Allahumma hal ballaght. Mimi kazi yangu ni kufikisha tu basi. Kwa hivyo mawahabi katika movement zao pia ni hizo za kununua vitabu vyao na kuvichapisha vitabu vyenye akida zao hizo, vitabu kama hivyo ambavyo kwamba inakuwa vya ulama washavinajisi tayari, wanavichapa makopi kadha wa kadha, vinanunuliwa, vinaanza kugawanywa katika mitaa, watoto wetu wanavisoma, wanapotea, na sisi tumenyamaza tu. Kwa hivyo sema hawa watu ambao kwamba walioitawanya na kuitangaza hii sharhi ya Aqida Tahawiyya walifikiri kwamba wanaweza kuwakinaisha watu kwamba hii sharhi ya Ibn Abil Izzi ya kwamba ndiyo inayowakilisha aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika vitu walivyofanya ni kuyafunika funika na kuyatia mavumbi baadhi ya maneno ya haki ya Alimamu Abu Jaafar at-Tahawi ambayo kwamba hayakuwafurahisha na ambayo kwamba ni maneno ya haki. Taban asema aqida hii ya Alimamu Abu Jaafar at-Tahawi ulama wamekubaliana kuikubali na inawakilisha aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa min ahli al-quruni thalatha. Taban maneno haya yahitaji tafsil hata isije kafahamika vibaya kwamba labda sarh al-aqida matnu aqida at-Tahawiyya labda ni kitabu ambacho kwamba maasum au kilichohifadhiwa na makosa kama Qur'an, tunayapokea na kuyakubali kila iliyoko ndani yake jumla na tafsila. La, matnu aqida tahawiyya ni matni ambayo kwamba ya aqida, ni matni nzuri ambayo kwamba iliyoandikwa na mwanazuoni mkubwa Al-Hafidh Abu Ja'far al-Tahawi, lakini yako ambayo kwamba ni ya sawa, ambayo kwamba ndio mingi, lakini yako baadhi yake ambayo kwamba si ya sawa. Yani taban kila kitabu aba an yasiha illa kitabullah, Mwenyezi Mungu amekataa kisiswihi kitabu chochote isipokuwa kitabu chake tu peke yake, Qur'ani peke yake ndio ambayo kwamba la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Lakini vitabu vingine sijui Matn Aqida Tahawiyya, sijui Bukhari, sijui Muslim, kadha kadha, vitabu vingine vyote yako ambayo kwamba ni ya sawa na yako ambayo kwamba siyo ya sawa. Kwa hivyo kuweko ambayo kwamba si ya sawa hakutuzuii sisi kunufaika na yale ambayo kwamba ya sawa iliyoko ndani yake.
Na hii ni kanuni ambayo kwamba napenda mara nyingi ichukuliwe kwangu tunapomkosoa mtu fulani au tunapomkosoa alim fulani au tunapokosoa kitabu fulani, haimaanishi kwamba labda sisi huyu alim hatumtaki au hatunufaiki naye au kitabu hicho hatunufaiki nacho. La, kunufaika na kitabu cha fulani au kunufaika na fulani hakutufanyi sisi tukayakubali yale makosa ambayo kwamba ako nayo au yale makosa ambayo kwamba yapo katika kitabu chake. Na kumkosoa fulani hakumaanishi kwamba zile khairati ambazo kwamba ako nazo au yale maalumati ambayo kwamba ako nayo sisi hatuyataki na wala hatunufaiki nayo. La, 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 la. Hizi ni kanuni za ahlul batil. Hizi ni kanuni za mutaasiba, hizi ni kanuni za kiawami taban, kanuni za kijinga. Wajinga ndio ambao kwamba wakimkubali mtu wanamuinua na muweka katika makamu ya malaika na mtakasa ni maasum la yatihi batil baina yadayhi wala min khalfi. Wakimkataa mtu basi hata akisema qala Rasulullah atasema hatutaki. Hata akisoma Qur'an msisikilize Qur'an ya ahlul bid'ah. La, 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 la. Hizi ni kanuni za watu wapumbavu ambao kwamba hawajitambui. Watu wenye akili za kipunda taban ndio ambao kwamba wenye mirengo kama hiyo. Ah, fulana sisi huyo hatumtaki, si wetu huyo, kadha kadha, si wenu wapi bwana, una watu uliowaumba wewe. Kwa hivyo hiyo ndo misingi ambayo kwamba sisi tunaofanya nini? Tunaifuata. Tuko vizuri sana eh? Kisha Maulana al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf akasema kumalizia hizi ibara zake taban, akasema kwamba walifikiri kwamba wataweza kuwakinaisha watu ya kwamba hiyo sharhi ya Ibn Abil Izzi ndiyo inayowakilisha aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa katika watu wa karne ya tatu, sharhi ambayo kwamba iliosheheni makosa mbali mbali. Hawakuweza kulifanya hilo kwa sababu gani? Kwa sababu ahlul haqi wako macho. Ahlul haqi wako macho. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka na ametuletea sisi kama tunu Allah, kama tunu wako kwa ajili ya kutubainishia tu aqida sawa ni hii, hili ni la sawa, hili la makosa. Ahlul batil wamefanya kitimbi fulani, wamefanya mchezo fulani kadha kadha. Yani hii huwa ni kama tunu wallah katika kila zama, na katika zama zetu ni al-Imam al-Mujaddid as-Sayyid Hassan bin Ali as-Saggaf. Wallahi huyu bwana ukimsoma, ukimsikiliza maalumati na ilmu ambayo kwamba aloko nayo, unaona kabisa huyu mtu amekuja, lakini si mtu wa zama hizi. Hizi fikra na hizi akili alizokuwa nazo si za zama hizi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kama tunu, kama zawadi ambayo kwamba ni lazima sisi tujue namna ya kunufaika nayo, tujue namna ya kuipokea. Taban ukitaka kufahamu zaidi taban atashiria, lakini ukitaka kufahamu zaidi makosa ambayo kwamba yapo katika sharh ya Ibn Abil Izzi, na ukitaka kufahamu ni zipi sehemu ambazo kwamba ni za sawa ambazo kwamba tunanufaika nazo katika matn ya Aqida Tahawiyya, na ni yapi makosa ambayo kwamba hatumwafiki juu yake al-Imam Abu Jafar al-Tahawi, au ni yapi maneno ambayo kwamba dhahiri yake hatuichukui ambayo kwamba tuifanyia tawili wama ila dhalika katika maneno ya al-Imam Abu Jafar al-Tahawi. Kwa kitabu hii hapa ni Sharh al-Aqida al-Tahawiyya ya al-Imam Hassan bin Ali as-Saggaf, kwa kwamba anawahusia sana ahlul haq kuisoma hii sharhi inakubainishia vizuri sana sharh al-Aqida al-Tahawiyya, yani bitafsil, sehemu walizoboronga hawa kina Ibn Abil Izzi zinawekwa sawa kadha kadha bila adilla taban. Haya, tuendelee. Unajua hizi ibara lazima tuzishereheshe namna hii, hata tusiwe tunasoma tu sardi. La, lengo la hizi durusi si kusoma sardi, la kusoma kwa tabarruku, la. Lengo ni kila ibara kama kuna nukta, kama kuna taaliq lazima tuiweke. Kisha akasema wa kama qil, na mambo yalivyo ni kama kulivyosema, la yadhurru alfadla iqlalun kama la yadhurru ash-shamsa itbaqu at-tafal. Asema la yadhurru alfadla. Hapa katika lugha unajua hizi ni abiyat, hii ni bait, hii ni shairi. Na katika ushairi kuna baadhi ya ibara ukuta mara nyingine zinaondoshwa kadha. Hapa kuna mudhafu ambayo kwamba ameondoshwa, fa uqima almudhafu ilayhi maqamahu fantasaba intisaba. Hapa kuna mudhafu ambayo kwamba aliondoshwa, takdiri yake ilikuwa ni la yadhurru ahla alfadli, La yadhurru ahla alfadli, lakini hii ahla imeondoshwa kwa sababu lau ingeliweka basi huu beti ungekatika, mizani isingesimama sawa. Kwa hivyo hii ahla ambayo kwamba hapa ni mudhafu imeondoshwa, alafu alfadli ambayo kwamba ni mudhafu ilehi ikasimama pahali pa nini? Pa mudhafu, ikachukua ile ile i'rabu ya nini? Ya mudhafu. Taban masala ya nahwi hii inafahamika. Kwa hivyo la yadhurru alfadl, ay la yadhurru ahla alfadl, hakuwadhuru watu wa fadhla, watu wa maana, watu wa bora, iqlalun, kule kuwa na umaskini. Yani asema la yadhurru ahla alfadli iqlalun, umaskini na ufakiri na uchache hauwezi wala hauwadhuru watu wa maana, watu wa fadhla, watu wa ilmu. Kama la yadhurru shamsa itbaqu tafal, kama ilivyokuwa kufunga mbingu, kufunga mawingu hakulidhuru jua. La yadhurru alfadla ay la yadhurru ahla alfadli iqlalun ay aliqlal maana alfaqr. Kama anna itbaqa at-tafali wa kathratahu la yadhurru shams, kama ilivyokuwa mawingu kuwa mingi na mara nyingine yakajifunga hakulidhuru jua. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo muda kuwa jua lipo basi mchana uko tu. Muda kuwa jua liko basi mchana uko tu. Hata kama mawingu yatajifunika, lakini mchana utabaki kuwa nini? Utabaki kuwa nini? Mchana. Taban hii beti rai jidda wallah. Hii ni katika abiyati za al-Imam Ibn Wardi katika manzuma yake. La yadhurru al-fadla iqlalun kama la yadhurru shamsa itbaqu at-tafal hubbuka al-awtana ajzun dhahirun faghtarib talqa 'anil ahl badal. Haya ni maneno mazuri sana katika manzuma ya al-Imam Ibn Wardi rahimahullah ta'ala. وقد نص ابن أبي العز في شرحه المذكور على التقسيم, na hakika ameeleza na akatolea ufafanuzi Ibn Abil Izzi katika hiyo sharhi yake iliyotajwa juu ya huu mgawanyo wa tauhid. Asema katika hasha nambari 3, undhur sharh al-aqida at-tahawiyya, tizama sharh al-aqida at-tahawiyya libni Abil Izzi, cha Ibn Abil Izzi bitakhrij al-Albani, kwa takhrij Albani. Hii sharh Ibn Abil Izzi ameifanyia takhriji zile hadithi zake Albani, wa tawdih Shawish, na ufafanuzi wa Zuhairi Shawish. Zuhairi Shawish ni katika marafiki na wanafunzi wa Albani. Wa tawdih Shawish, na ufafanuzi wa Shawishi Almuqirraini, ambao kwamba wenye kukubali lima fiha, yote iliyoko katika hiyo sharh ya Ibn Abil Izzi, jumlatan wa tafsila, kiufupi na kiurefu. Tuko vizuri sana, yani kiufupi na kifafanuzi, jumlatan wa tafsila, kiujumla na kitafsili, wanayokubali yote iliyoko ndani ya sharh ya Ibn Abil Izzi. Tabu al-Maktab al-Islami, chapa ya Maktab al-Islami. Hii al-Maktab al-Islami ni ya Zuhairi Shawish. Taban baada yake walikuja wakagombana na Albani wakatukanana kadha kadha, hata kuingia ni marefu taban. At-tab'atu as-sadisa, chapa ya 8, sahifa ya 78. Amesemaje? Faqal, akasema Ibn Abil Izzi, fa inna at-tauhida, hakika hii tauhidi, yatadhammanu thalatha anwa'in, inakusanya sampuli tatu. Ahaduhuma, moja hizo sampuli tatu, alkalamu fi sifat, ni kuzungumzia mambo ya sifa. Wathani, sifa za Mungu yani anakusudia. Wathani ya pili, tauhidu rububia, ni tauhidi ya kumpokesha Mungu katika uumbaji. Wa bayanu, ni kubainisha anna Allah wahdahu, yakawa Mwenyezi Mungu peke yake, khaliqu kulli shay, ndio mwenye kuumba kila kitu. Wathalith ya tatu, tauhidul ilahiyya, tauhidi ya kumpokesha Mungu katika uungu wake. Nini maana yake? Wa huwa istihqaquhu subhanahu wa ta'ala, ni kustahiki kwake Mwenyezi Mungu, utakatifu wa mawe ni wake wewe na utukufu ni wake, an yu'bada wahdahu, aabudiwe peke yake, la sharika, hana mshirika. Haya ni maneno.
Ambayo kwamba dhahiri yake unaweza kuona kama ni maneno ya haki. Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Utalifahamu katika risala hii, utalifahamu tatizo katika kitabu hiki At-Tandid. Intaha, yamekomeka maneno ya Ibn Abil Izz. Falnabda biithbati tahqiqi adami wujudi hadha at-taqsim, basi na tuanze kuthubutisha uhakiki wa kuto kuwepo huu mgawanyo, wa tafnidi hadhihi al-ibarati, na kuikosoa na kuiradi hii ibara ya Ibn Abil Izz. Fanaqulu, tunasema wabillahi ta'ala tawfiqu, na tawfiqi yatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Dhani tutaishia katika ibara hii, tutaishia hapa katika hiki kifungu, kisha insha Allahu taala katika jalsa ambayo kwamba yenye kufuatia insha Allahu taala tutaendelea hivi hivi kidogo kidogo insha Allahu taala. Yule mtu ambaye kwamba hana kitabu insha Allahu taala akitafuta kitabu hata aweze kufuatisha vizuri. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum.